Jaribu kusimama mbele kutuzuia, utakayejaribu na kuhakikishia upanga wa mbinguni utakuramba, moto utakuramba my friend, moto utakuramba, moto utakuramba, moto urao, moto utafunao utakuramba, utakuondosha, utakuondosha, kwa sababu ni kusudi la Mungu, ni mpango wa Mungu kubadilisha, ni kusudi la Mungu. Mungu anasema mlivyozunguka huo mlima sasa yatosha, shikeni njia hii wanangu, muende mkaingie nchi yenu niliyowapia baba zenu, nchi niliyowapia baba zenu ya kwamba nitawapa. Shikeni njia hii muende mkaitamaraki, shikeni njia hii muende mkaitawale, shikeni njia hii muende mkastawi sana na kuongezeka. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mama Samia ametuzungusha mlima huu vyatosha. Tunakwenda kuondosha, tunakwenda kuondosha, tunakwenda kugeuza, tunakwenda kuweka historia.
Halo, nataka nikupe taarifa mzee wangu.
Okay.
Hapo kwenye mifuko hapo ya petroli, sio mpaka uweke mgongoni, unaweza kuweka kwenye ndoo ndogo, alafu nyumba za karibu ukatumia kwenye ndoo, sio mpaka uweke kwenye begi. Hivyo tu.
Hebu tumekuelewa. Nataka nimalizie watu wa Mungu. Nataka nimalizie watu wa Mungu neno moja. Iko hivi. Hebu zima maiki mara moja. Zima maiki. Iko hivyo wa Tanzania. Bwana amenisemesha neno moja kwa ajili ya siku ya tarehe 29 ambayo tunakwenda kuipindua nchi, ambayo tunakwenda kubadilisha. Nataka mninukuu neno hili na muweze kulielewa vizuri. Mimi sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio askofu, mimi sio mwinjilisti. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa chini sana, wa chini sana. Na sijui kwa nini Mungu amenichagua kuweza kuliachilia hili neno kwa ajili ya Watanzania. Mimi ni mtumishi tu ambaye ninatii mamlaka ya mbingu na kuweza kutimiza kile kitu Mungu ambacho ameniagiza kwa ajili ya Watanzania. Kasiri, naomba uzime mic yako. Kasiri na Godfrey, zimeni mic zenu mara moja, mtaconfuse watu wasiweze kupata kitu ambacho nataka kukiachilia. Asanteni. Iko hivi. Bwana alinichukua katika roho. Nataka unisikize kwa makini. Bwana alinichukua katika roho, akanionyesha kundi kubwa sana la vijana, kundi kubwa sana la vijana likiwa limesimama kwenye uwazi mkubwa sana, mkubwa sana. Nazungumza mambo ya kiroho haya. Bwana alinichukua akanipeleka katika ulimwengu wa kiroho. Nikaona kundi kubwa sana la vijana likiwa limesimama kwenye uwanja mkubwa sana. Alafu mbele yetu kukopo kuna stage. Ile stage ilikuwa iko empty, haina mtu. Ila nilisikia tu sauti ikisema hivi: hakikisheni mnafanya chochote lolote linalowezekana huyo mama asishinde. Jamani, mimi sio nabii, mimi sio mtume, sina kanisa, sina mshirika, sio askofu, sio padri, sio mwinjilisti. I'm just a humble servant of God. Mimi ni mtumishi wa chini sana wa Mungu, lakini nataka uyasikia maneno yangu na uyaweke kifuani mwako, na watu wengine muwatumie hiyo sauti iweze kuwafikia. Sauti ikanambia ya kwamba hakikisheni mnafanya chochote lolote huyo mama asishinde. Hakikisheni mnafanya chochote lolote huyo mama asishinde. Chukua hii. Hili ndio neno ambalo nilikuwa nimelibeba kwa muda mrefu na nilikuwa nahitaji kuliachilia kwa ajili ya mitandao na kwenda kuzimwa, inabidi niliachilie mapema, kila mmoja awe analijua. Tumianeni huko WhatsApp, Facebook, wherever, tumianeni, share hiyo voice note, kila mmoja aweze kupata huu ujumbe. Napenda kumalizia kwa neno moja niweze kuachilia na wengine wapate kuendelea. Watanzania wenzangu, tumekuwa tukizungumza ya mambo kwa muda mrefu sana. Time is over. Time is over. It is time to wake up. It is time to take action. It is time to do something. Hicho kitu ambacho kitakwenda kubadilisha kizazi na kizazi na kizazi, na Tanzania mpya ikajengeka, na Tanzania mpya ikazaliwa. That it is depend on you. Kutoka. Hii inasimamia kwako wewe kutoka siku ya tarehe 29, siku ya tarehe 28 usiku, kutoka na kwenda kukianzisha, na kwenda kukianzisha. Wapendwa, kweni na moyo mkuu, kweni na moyo wa kishujaa.
Mambo yanakwenda kubadilika. Vita tumekwisha kuishinda. Vita tumekwisha kuishinda. Vita tumekwisha kuishinda katika jina la Yesu Kristo. Mimi nawaombea sana, Mungu atulinde, Mungu atubariki, Mungu atutetee na akawe pamoja na sisi. Naomba kuachia maiki na mtu mwingine apate kuendelea. Asanteni sana.
Huyu Yala kapanda hapa, Mike pooni, Mike azimi. Yala lazima Mike. Kuna huyu pia Dula.
Toe kama nani toe.
Dula sema Mike Dula. Ah, hakuna shida. Sijajua mpangilio hapa juu ulikuwaje au
Hakukuwa na mpangilio, ilikuwa tu mtu akipata nafasi akimaliza mwingine anaongea.
Basi tuanze na wewe basi. Tuanze na wewe mwenyewe.
Okay.
Ah, Dula njoo ongee Dula, kwa sababu umefika hapa umekaa kimya, washa mic hata tukuelewi. Piga Dula nondo kuelekea kesho, sio kesho kutwa, kuelekea kesho usiku. Tuondoke.
Ndio. Ndio. Bwana, mimi kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi au mikakati yangu mimi niko Zanzibar, lakini niko pamoja sana na upande ambao tunaosaka mamlaka ya nchi yetu kwa ujumla. Hawa bana mpaka sasa hivi kiukweli wamezamiria ni vitu ambavyo viko kinyume na upande wetu ambao sisi hususan wengi ni wanyonge wa Tanzania. Mikakati yangu bana, mimi naombeni tuwe wamoja sana, tushikamane tunapokwenda katika michongo hiyo, ambapo pale usiku tayari tumeamua kwa waliokuweko Mbeya, Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, wapi. Nachokisema, unapo umjue huyu mwenzangu, unapoona anakwenda sivyo, umshitue, mwambie bana fanya hichi. Na sapota ni kitu cha muhimu sana. Una silaha ambazo zimekamilia, mwenzio akapungukiwa, unahitaji kwamba unampa bana, una chupa ya mafuta, una kibiriti, una nini, unampa, unamwambia bana, zuia hii, kapungukiwa, shika hii, tufanye hivi, tupite hapa. Sio kwamba ninatawanyika bila fomula maalum. Watu watawanyiki wakiwa na utaratibu maalum. Na kitu chochote cha kuanza kwa siku ya kesho, tutapojaliwa hena uzima siku ya kesho, cha muhimu ni kuanza magari yaliyokuweko njiani, vituo vya mafuta, masheli, kitu chochote kilichokuwepo njiani unachokiona wewe kimekaa sawa, wewe vuruga. Wenye uwezo wa kuangusha kama mijiti, magari mabovu, unapiga moto uzima, chochote kilichokuwepo njiani. Kuna mtu haeleweki, analeta upumbavu, unaweka pembeni, unapiga, unafinya, ili mradi kwamba wao wenyewe wafike usiku wa saa 6, saa 7 waone sasa kweli tafani imekuwa, ili siku ya pili wanapotegemea kuamka wasijue nini cha kukifanya. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tunachoshauriana kwamba tuhakikishe usiku wa kesho tunapojaliwa, hakuna kusubiri usiku wa manane kwa alfajiri, asubuhi. Mumeamka watu, kinachoendelea ni mapambano usiku kucha. Wao wanachotakiwa ni kuona moshi na mwanga wa moto tu, sheli, magari, manini, chochote kilichokuweko njiani na washa. Kuna miti makavu, majiti yamekaa sawa, wewe unapiga moto, rusha mafuta popote, unapiga moto tu. Hakuna kulala, hakuna kufikiria kwamba nini nifanye, hichi ndicho, hichi sicho, nacho kaa mbele yako ndicho ambacho unachotakiwa kufanya. Chochote yani wewe unachotakiwa, hakuna kuremba au kuwaza au kusikiliza mtazamo wa mtu kutokea mtu akasema jamani tukae tuzungumzeni. Hamna cha kukizungumza hapo tena, ni vitendo tu vilivyobakia. Chochote kilichokuwepo, mtu mwenye panga, mwenye mafuta, mwenye oili, mwenye chochote kinachoenda, ana shoka, ana chochote, hata kama silaha anayo ya aina yoyote, anachotakiwa ni kubeba siku hiyo, kwa sababu ni siku moja ambayo itaibadilisha Tanzania kuwa katika uhuru. Tanzania imeshikwa na watu madalali, kwa hiyo kinachotakiwa ni kuiondoa kwenye dalali, kuiweka katika mamlaka ya Watanzania wenzi wao. Mimi nimepunguza kwa sasa hivi.
Jamani, naomba nimalizie hiki kitu nishuke. Jamani, tusisahau wala tusiwe na huruma hata kidogo. Nchi ni ya kwetu, hata ukisema hutavunja Hutawasha moto, hakuna chochote unachosalimisha. Nchi ishabomoka kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tuendelee, tubomoe, tutajenga baada ya kubomoa. Mamlaka ikishatoka tutajenga sisi wenyewe. Tusihofie kuchoma moto.